Waweza, Mungu wa baraka, Mungu wa utukufu, Mungu wa wokovu wetu, uliyetuita ukatupatia neema juu ya neema, uliyetufanya kuwa wana wala sio watumwa. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya kibali, kwa sababu ya nguvu zako na wokovu wako na neema yako ni kuu sana, kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa, naomba nikualike katika kipindi cha siku ya leo. Nitatumia muda mfupi sana, kama dakika 5 tu zinatosha kwa ajili ya kukujenga. Leo tutajifunza kwa habari ya jinsi ya kuvitoa vitu vyetu kutoka kwenye ulimwengu wa roho tuvimiliki kwenye ulimwengu wa mwili. Haleluya. Kila mtu mmoja mmoja, kila binadamu ana vitu vyake. Ulipokuwa unazaliwa, ulipokuwa unashuka kutoka mbinguni, unakuja duniani, Mungu alikuleta na biashara yako, alikuleta na huduma yako, na kipaji chako, na karama yako, na afya yako. Yaani wewe ni mzima kabisa, hupaswi kuwa mgonjwa wala kuumwa. Mungu alikuleta na kampuni yako, na siasa, na cheo, hata hizo fedha na utukufu na mvuto na nyota na mali. Alikuleta na kazi ya kufanya, alikuleta na ndoa. Vyote tunavyo, vyote viko ndani yetu, vinakaa ndani ya mtu kwa jinsi ya rohoni. Ndio maana imeandikwa hata hivi vitu vinavyoonekana kwa jinsi ya macho havikufanyika kwa jinsi ya kuonekana, bali isiyoonekana. Sasa nataka nianze kitabu kile cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa pili. Imeandikwa, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Roho ya mtu ndiyo imefanikiwa katika baraka. Katika baraka. Ukiangalia mahali pengine neno la Mungu linasema hivi: atukuzwe Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubarikia kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Baraka zote, ndoa, afya, kibali, mtaji, nyumba yako ya kukaa, ya kuishi, fedha, ofisi, biashara, kila kitu, huduma, ndoa, kila kitu kipo rohoni. Ametubarikia tayari, tunavyo. Sasa kama viko rohoni, vitaonekanaje kwenye ulimwengu huu wa mwili tunaoishi? Imeandikwa kama vile roho yako ifanikiwavyo. Rohoni kweli umefanikiwa, rohoni kweli ni mtu mkubwa, rohoni ni kweli kabisa wewe unaondoa, rohoni ni kweli kabisa unayo biashara, rohoni wewe umefanikiwa sana, lakini mwilini huku kwenye sura hii ya nje unaonekana masikini, huna pesa, huna maana, hukubaliki, huna heshima, ni wa kutupwa. Unaonekana unakula kwa shida, unaonekana unavaa yako ni atabu, unaonekana unapanda tu daladala, huwezi kudrive mwenyewe. Unaonekana una huduma ndogo, una kanisa la washirika watatu, wawili, 20, halikui, haliongezeki. Lakini sasa unafanyaje? Kitabu kile cha Yohana sura ya 6 na mstari wa 63 imeandikwa, roho ndiyo iteo mwili uzima, roho ndiyo iteo uzima, mwili haufai kitu. Roho ndiyo iteo uzima, mwili haufai kitu. Sasa imeandikwa, maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Anasema maneno hayo ni roho tena ni uzima. Hivi vitu ambavyo vipo kwenye roho vikawa kama maneno vinatamkwa, unavisikia, vimekuwa kama roho. Nyumba ipo kwenye mfumo wa kiroho, kazi ipo kwenye mfumo wa kiroho, mtaji upo kwenye mfumo wa kiroho, Kampuni ipo kwenye mfumo wa kiroho, ndoa ipo rohoni kwanza. Kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 imeandikwa, naye Roho alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Kwamba huyu neno sasa aliyefanyika mwili alikuwa kwanza rohoni. Ndio maana nasema kwamba haya maneno ninayowaambia ni roho, ni roho, yanaanza kwanza kuwa roho, hayaonekani, hayaonekani, hayapo kabisa kwenye ulimwengu huu. Lakini sasa anasema maneno haya ambayo ni roho. Hapa anasema haya maneno yakavaa mwili, yakavaa mwili, yakaja kwetu. Hiyo pesa ambayo hujaishika unaanza kwanza kuivalisha mwili. Unasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, pesa yangu ipo. Mimi ninazo pesa lakini ziko ndani yangu. Kila kitu ninacho. Sasa naanza kuzitoa hizo fedha, naziamuru zionekane, nazivalisha mwili, zivae mwili, zianze kuja. Hizo fedha hata kama ipo kwa mtu, kwa mfano pesa ipo kwa mtu, hauko nayo wewe, anaanza kusikia kwamba fulani ni mbariki, fulani nimtumie pesa, fulani nimlipe. Kwa mfano sasa anakwenda kwa wakala, hiyo hela haionekani, haishikiki, huwezi kuishika. Anakwenda kuituma kwa wakala, inaingia kwenye simu yako, alafu wewe unakwenda kuitoa benki ama kwa wakala, unahesabu manoti, unahesabu fedha kwa manoti, unazishika zinakuwa dhahiri, lakini ilikuwa haionekani, ila inaonekana. Ndoa ipo kwenye roho. Unaanza kwanza kushika ndoa rohoni katika jina la Yesu Kristo. Ninaolewa, ninaoa, nafunga ndoa, nitavaa shera, nitavaa suti kwa jina la Yesu Kristo. Unapokuwa unasema hivyo, tayari ndoa inaanza kutoka rohoni, inaanza kuvaa mwili. Tatizo ni kwamba unaomba tu bila kuipa mwili. Huwezi kwenda, huanzi kuomba kwamba Baba Mungu uliye juu mbinguni, nishushie ndoa yangu, nishushie gari yangu, nishushie mtaji wangu, nishushie kampuni yangu, nishushie ofisi yangu, nishushie huduma yangu. Unayo ndani yako, umepewa, iko ndani yako. Sasa unakana vitu. Unajua mshangazi, mtu mwingine anakwenda kanisani kwenda kuomba Mungu ampatie biashara, ampatie kazi, amponye. Lakini ukiangalia huyo mtu kampuni anayo ndani yake, umesafiri tokea kwako nyumbani ukaja mpaka kanisani kufuata kampuni, alafu unayo. Unatafuta kampuni kanisani, unaita itoke mbinguni ishuke, wakati iko ndani yako. Ni kuidhihirisha. Kwa mfano anasema kwamba uwe na afya yako kama jinsi roho yako ifanikiwavyo. Kitabu kile cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11 imeandikwa hivi: ikiwa Roho wa Mungu anayekaa ndani yenu aliyemfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Inakuwepo ndani yako nguvu ya Mungu ya uponyaji. Hebu waza, unakwenda kwa mchungaji akuombee, anaweka mkono juu yako kwamba natamka uponyaji, natamka uzima, natamka kibali, natamka kufunguliwa. Sasa huyo mchungaji anatoa wapi hiyo nguvu? Maanake ni nguvu anayoachilia ndani yake iingie kwako ikuponye. Hata wewe unayo nguvu ndani yako ambayo unaiachia tokea ndani. Inapotoka nje inaponya viungo, inaponya kichwa, inaponya tumbo, inaponya watoto unao wako ndani yako, watoe nje. Kizazi unacho ndani yako, kizazi unacho wewe, huiti kizazi kwa Mungu. Kizazi unacho ndani yako ili kizae. Kila mtu anayo ndoa, kibali unacho, heshima unayo, hekima unayo, maarifa unayo, ila huyatumii na hujayatoa yaweza kutumika. Imeandikwa, zitabubujika ndani yenu chemichemi za maji ya uzima. Uzima kwenye afya, uzima kwenye biashara, uzima kwenye ofisi, zinatokea ndani. Shida yako wewe unatafuta kwingine, usiende kutafuta. Umaarufu na mvuto unao wewe. Oh. Okay. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya huyu mwanao ambaye amesikiza neno la siku ya leo, naye Mungu amepata kulifahamu na kulielewa. Kuanzia leo anakwenda kuanza kuvalisha mwili vitu vyake vionekane. Namtamkia ashike biashara, ashike kazi, ashike ofisi, huduma ya huyu mchungaji ikue. Maana anapokuwa anaomba watu wafunguliwe, watu waje, ndivyo ambavyo rohoni wanaanza kuja na kumiminika na kutiririka, kisha mwilini inaonekana Kwa macho haya damu na nyama. Vitu vyote ambavyo vipo katika ulimwengu wa roho havionekani, havishikiki, havitambuliki. Bwana Yesu, kuanzia leo naomba mtoto wako huyu aliyeamini neno hili, vitu vyake aanze kuvishika kwa njia mwilini, aanze kuviona. Ona ndoa yako, uanze kuona mtaji wako, ushike hiyo ofisi, ukae kwenye hicho kiti kwa Yesu Kristo, umiliki hiyo ndoa kwa Yesu Kristo, umiliki hiyo biashara kwa Yesu Kristo, umiliki hiyo huduma ya uimbaji, huduma ya neno la Mungu, huduma ya ushuhudiaji kwa jina la Yesu Kristo. Kampuni yako uikamate kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, nimeomba na kuamini, amen.